Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, asante kwa kumsubiri dokta. Ndio maana umeona ametangulia na Bi Olivia, then dokta tuko naye hapa tuweze kuendelea tena mbele. Karibu.
Asante sana brother, asante brother Sasai, asante mwanangu.
Wewe mbona unacheka? Wewe mbona unacheka?
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza ambao umekamilika kabisa leo. Ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunasisitiza kuhusu rangi nyeupe, na katika logic ya physics haswa nyeupe ni intensity of light, ni makali tu ya mwanga. Kwa hiyo ukitilia maanani rangi hizo tatu zilizotangulia na mwanga kuja mwisho ambao ni fine linen, rangi nyeupe, rangi ya utakaso, rangi ya utukufu haswa tulivyosema. Tulisema kila rangi ina reflect kwa mwingine anayekuja mbele yake na aliye nyuma. Lakini rangi ya mwisho katika misingi ya mawazo, rangi nyeupe hiyo inakuja kuangaza rangi zote tatu zilizomtangulia. Agano maalum ambao Mungu alifanya prior kwa agano zote zile ilikuwa agano inayoitwa upinde wa mvua, agano ambao Mungu alisema sita wazuru tena watu baada ya Nuhu kuteseka na uzao kizazi kile kufutika. Mwenyezi Mungu aliweka upinde angani ili kuonyesha agano lake na wanadamu, na agano hiyo ilikuwa agano inayoitwa agano la mwanga, agano la nuru. Upinde wa mvua ni mwanga, ni light. Kwa sababu ni mwanga, rangi zote zinazotengenezwa pale zinazosomeka ni rangi ya mwanga unavyo fade. Mwanga unavyo fade ndio unaleta rangi hizo. Sasa hapo utapata picha ya kwamba ili usome rangi unahitaji mwanga, na katika rangi zote zilizotajwa hapa, rangi ya mwisho ndio rangi ambayo inaonyesha kwamba ndio inakuja kuangaza, rangi nyeupe. Ni nyeti katika mtiririko wa mawazo. Tulisema mawazo ni dynamic, yanatembea, hayakutegemei, yanakuja. Wewe unategemewa kuhandle mawazo, unategemewa na uwezo wako kudhibiti, kumudu, kucontrol, kuendesha mawazo kwa kadri yanavyokuja. Ndio maana mtu akikujibu vibaya sio kwamba amekuchukia, akiendelea kukujibu vibaya ndio inaweza ikasomeka tofauti. Kuna tabia na attitude ambayo inaweza kawa temporary, mood inaweza kawa temporary zaidi. Ya mtu anaweza kawa na mood kwa dakika kadhaa tu alafu anarudi. Anaweza kawa na attitude kwa muda kadhaa lakini zaidi ya mood alafu anarudi. Lakini akibaki hapo unasoma tabia sasa. Tabia ni jambo ambalo linadumu. Mtu yeyote anaweza akashtuliwa. Hata Bwana Yesu alisema, Baba, isikupendeze nife namna hiyo, nisinywe kikombe hicho, bali sio mapenzi yangu, mapenzi yako. Pamoja na utukufu na utakaso aliyokuwa nayo, alishtuka kidogo kwamba isikupendeze mimi kunywa kikombe hicho, bali sio mapenzi yangu, mapenzi yako. Mtu yeyote anaweza kawa shaken. Majaribu yanaweza kukutingisha kidogo, lakini utarudi katika reli wepesi kulingana na misingi ya mawazo ndani ya mfumo wako. Ndugu mtazamaji, rangi tuliyosema ni ya unyenyekevu, rangi nyeupe, rangi inayozalisha utakaso, utukufu ni rangi nyeupe. Watukufu ni wanyenyekevu, na mnyenyekevu tulisema haumizwi wepesi, utamchokoza achokozeki wepesi. Ndio maana hata Biblia inasema Mungu wetu yuko slow katika anger. Hasira ya Mungu sio yenye kasi. Mungu yuko slow katika kitengo hicho, kisa ana kiasi. Why? Kwa sababu Mungu wetu ni mpole. Hata Bwana Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Utukufu wote unasomeka hapo. Sipendagi sana kujaza watu mistari, ukumbuke tu ni Mathayo 11:28 hadi 30. Kwa hiyo inaweza kukusaidia. Kwa sababu mistari mingi ni ukalili, inaweza kukutrouble na wewe, ni kama hesabu ambayo haina majibu. Tukupa majibu tu ya mahesabu alafu formula hakuna, so it's bora formula. Now sio mbaya, lakini tumesema why. Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, rangi ya kwanza inayoangazwa wakati nuru nakuja anaangaza humility, unyenyekevu unapokuja nakuja kusisitiza kuangaza sehemu nambari 1, namba 2 na namba 3 ili kuendelea kudumisha namba 4. Number 1, number 2, number 3. Number 4 ndio tunaoongelea sasa hivi, white, rangi nyeupe. Ilifuatiwa, ilitangulia rangi nyekundu, kisha ilikuja chini yake rangi ya zambarau, kisha tulisoma rangi ya bluu. Haya yote yanaangazwa kikamilifu hapo mwisho wake tukiwa tunasoma heavenly culture, ndio traits zinazosomeka: heavenly culture, kingship and leadership. Heavenly culture, kingship and leadership. Msisitizo wa mambo matatu hayo, Kiswahili, tamaduni ya mbinguni. Tulisema rangi ya bluu ni mwana wa Mungu. Mtu yeyote ambaye mawazo yake yamekaa sawa, mawazo yake yametulia ipasavyo, yananyooka, hata yaje vurugu namna gani, yeye anatengeneza mfereji, system yenyewe inajiwajibikia. Ni yule ambaye ana tamaduni ya mbinguni, nafsi yake haipotezi tamaduni. Tunapozaliwa katika dunia hii, hatua ya kwanza utakuta tamaduni ya walipo, mfumo ambao jamii iliona kwamba ni sawa, ukoo uliona kwamba ni sawa, unakuta mila na desturi. Mambo hayo unayakuta baada ya kuzaliwa, lakini kabla hujazaliwa kuna tamaduni awali. Ndio maana tumesema heavenly culture. Tumesoma katika maisha ya Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa anakumbuka wakati wowote ametokea wapi na anarudi wapi na yuko wapi. Sisi hatuelewi, tunajua tu tumetoka kwa baba na mama wa kimwili. Ndio maana kwa kadri tunavyokuwa, attachment yetu iko kwa vitu, kwa sababu baba na mama ni mwili. Ndio maana utakuta hati ya hatua mtoto amsikii mzazi wake akimshauri, kwani yeye anamhesabu tu kwamba ni baba ni mama, inabidi wao wanijali, wanijalie kama wazazi, kwani walinileta katika dunia hii. Lakini afikiri kwamba hawa hapa ni viumbe ambavyo vina roho ndani. Baba na mama wanaweza wakanipa further guidance. Hayo yote ni madhara ya kupoteza heavenly culture. Ukabila ni madhara ya kupoteza heavenly culture. Udini ni madhara ya kupoteza heavenly culture. Ubaguzi ni madhara ya kupoteza heavenly culture.
Dokta,
Yes, brother.
umetaja vitu hapo sasa, kwa mfano udini. Nilikuwa nategemea mimi Sam Sasali na System Chomoza, watu ambao wange reflect heavenly culture ndo watu ambao wanaidilute heavenly culture.
Yes, that's it. Exactly.
Problem iko wapi? It seems pengine na wao pia wamekuwa attached na vitu,
Yani uweke dilute ile kwa Kiswahili, you good at that. Kwa sababu it's critical. Watu ambao walitakiwa waweke msisitizo kwa tamaduni ya mbinguni, wanaovunja
waonyeshe msisitizo wa tamaduni ya mbinguni, ndo watu wanaovunja na kuondoa hiyo tamaduni ya mbinguni duniani.
tamaduni.
Tatizo liko wapi? Ni mafundisho yanayofundishwa yanaunganisha zaidi na vitu badala ya roho zao ili wapate ile heavenly culture. Au inawezekana hata hao walimu wenyewe pia hawana hiyo heavenly culture.
Thank you. Ndugu mtazamaji, clarification hiyo ni clean tayari, lakini tunyooshe tu pale kidogo kusema kwamba Enzi zile. Leo hii sisi sote ambao tunao claim kwamba ni Wakristo, tunamfuata mtu mmoja tu anaitwa Yesu. Watu wote wanao claim kwa Waislamu wanasadiki ujumbe wa mtu mmoja tu anaitwa Mtume Muhammad. Watu wanaoitwa Buddhist wanafuata mtu mmoja tu anaitwa Buddha. Tuko sambamba hapo? Watu wale mmoja mmoja, mitazamo na maono yao yameweza kustand the test of time to this very day. Lakini sisi tunavyokuja kila leo tuna strategize tofauti, tunabadilisha tofauti, manake lengo ni kuteka watu, sio kuwaokoa. Na anayewateka wengine, anayefanya kazi jela, muda wake mwingi yuko wapi?
Jela,
Mpata hiyo picha vizuri? Anayetunza watu jela muda yule warden mkuu wa magereza, mara nyingi muda wake anakaa wapi?
Jela,
gerezani huko.
Gerezani.
gerezani.
Yeah. Kwa hiyo asiyefunguliwa hawezi kufungua. Aliyefungwa yeye mwenyewe atakaa na wafungwa wenzake, ila katika jela kuna wale buli ambao wanawatawala wengine, lakini wote wako jela. Kuna watu wamezoea kabisa maisha yale, yani wewe unaweza kaona bora hata nikae hapo kwa sababu ameshazoea movement ile, lakini
Na hata yani anachukia huko, apendi uhuru.
akitoka huko anaona hapana. Yani uhuru wake ni kule ndani, ana uhuru zaidi. Huku kuna sheria, anaweza kakamatwa akikosea, lakini kule wanamheshimu, wanamwabudu.
No.
Yes, ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo hapa tumesema dini wale watu tuliowataja pale, mitume, nabii, Yesu, tumesema wale pale sio dini. Dini ni system ambao ni kama tamaduni pia. Kila dini na creeds zake na doctrine zake. Hizo doctrine ni mfumo wa tamaduni tayari. Kila dhehebu inakuja pia na mitazamo yake na kanuni zake pia, na zingine zimeingia juzi juzi tu, kuleta sadaka kwa matabaka imeingia juzi, ni new mode mpya, ni fashion mpya, ili kuhamasisha watu waone aibu wachange tu. Kwa hiyo ni system zinazidi kuendelea kwa kadiri watu ambao waliathirika na tamaduni ya dunia wanavyoendelea kuendesha ndani ya jela, ndani ya gereza. Tuko sambamba? Kwa hiyo dunia hii sisi sote tumeshapotea kupitia Adam na Hawa. Ndugu mtazamaji, usipokuwa makini, usipochangamkia maisha yako na dunia hii, yani utashtuka, yani uko makaburini alafu uelewi, unafikiri ndoto, unaamka hamna kitu. Kama yule jamaa alivyokuwa anamwambia Ibrahimu, umwambie Lazaro arudi kule, wasije huku ndugu zangu. Dini ina principle nzuri ambazo zinashikiliwa kuweka maisha ya mtu katika uadilifu. Ni zile ambazo zilichukuliwa bila upendeleo wa dini yenyewe, bali utii kwa Mwenyezi Mungu Baba. Dini zote zina codes hizo ambazo ni thabiti, lakini kuna controversial codes ambazo zinakuwa radical. Kila dini utakuta kuna radical, wale ambao wanakuwa na siasa kali kwa dini hiyo. Ukienda kwa Katoliki ukuta Wajesuiti wapo, ukienda yani utakuta wale watu wapo ambao wanajulikana wana siasa kali kwa dini hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna codes za ziada zinazoongezeka, kwani kila dhehebu, kila sinagogi, kila kanisa, kila msikiti kuna maneno ya Mwenyezi Mungu wanafundisha ambayo hayana yoyote kudili na dini hiyo. Lakini katika kila dhehebu, katika kila kanisa, katika kila sinagogi, msikiti, katika kila kundi cha watu utakuta kuna creeds, kuna mambo ambayo watu wametengeneza Kutetea na kulinda dini hiyo.
Bedroom ya hiyo issue.
Absolutely.
Hata kwenye familia zetu.
Hata familia ndio mambo ambayo yanaleta balaa. Mtoto amekosea. Sisi zamani tulikuwa ukikosea kwa jirani, bora uchapwe na mama wa jirani kule, tulikuwa tunaita mama tu, au baba yule akikupiga kangumi unapata nafuu. Lakini ukienda nyumbani ulii. Ukifika nyumbani unalia, alafu unatoa ripoti mwenyewe umepigwa na baba fulani, ndio utapigwa sasa kwa halali. Kwa sababu wazazi wetu walijua ukimkosea mzazi yule umemkosea yeye.
Yes.
Lakini leo ni tofauti. Ndio mambo ya makodi hayo. Familia inabidi iendeje inajulikana. Baba wa jirani ni baba pia, tofauti hajakuzaa moja kwa moja.
Ndio.
Mama wa jirani ni mama pia, tofauti hujatoka tumboni mwake.
Ndio.
Sote ni Adam na Hawa. Hajalishi rangi kwenye ngozi zetu, hajalishi kabila. Hayo yote ni tamaduni za dunia zinazotuangusha. Kwa hiyo utakuta kwa sababu tumetokea pamoja sote, mzazi ni mzazi, mtoto ni mtoto, ndugu ni ndugu, unaitwa kaka, dada, mama, shangazi na kadhalika. Kwa hiyo familia zinaongeza sasa defense. Mimi inabidi nitetee familia yangu, mwanangu nimepata shida kumzaa kwa operation. Inabidi usikie hata aibu kusema hivyo. Ulifeli kwa sababu ulikuwa hali mbaya, ukuweza kuzaa. Usione kwamba ilikuwa adhabu. Ulikuwa una furaha, ulikuwa una changamoto nyingi unaziruhusu, labda mume uliyemkubali ni katili, aeleweke, lakini ulimkubali. Kwa hiyo inabidi uescape ukatili wake, uapply rangi nyeupe, humility, usikwazike wepesi. Watu wote wanaokwazika wepesi sio wanyenyekevu, ni wenye kiburi, wenye majivuno.
Eh?
Ndio watu ambao wako sensitive, hasa watoto waliolelewa na mzazi mmoja. Mzazi alikuwa anamdekeza, akosolewi. Anaweza akafanya vizuri shule, lakini kimaisha ni bomu na atafeli.
Du?
Kwa sababu mtu asiyekosolewa aweze aka reflect vizuri rangi tunazotaja hapa, heavenly culture, kingship, leadership, hazipatikani kwa mtu ambaye ana kiburi.
Du?
Hii tunaoita leadership leo ni conductorship, sio leadership. Wewe ni konda tu, lakini hauongozi. Unapiga debe, kuna wakati wanaweza akakubadilisha pia. Watu wanakokwenda wewe uendi, unawafikisha wanakokwenda wao. That's what is happening today. Ukiwa na matatizo ya kibiashara, sisi tunakuombea utafikishwa kibiashara unakokwenda. Na manake sisi tuna conduct people, we're not leading them. Leader ni yule ambaye anakwenda na wewe, anakokwenda yeye ndiko unakokwenda na wewe. Bwana Yesu alisema, isingekuwa hivyo ningewaambia, ninakokwenda mimi kuna makao. Manake na waahidini na mimi nikishaandaa nitakuja kuwachukua nilipo mimi na nani muwepo.
Wachukua naji ndio.
Yohana 14. Leo mtusamee tuwape kamistari kidogo baada ya kutoa maelezo. Zamani walikuwa wanaita Mr. Biblia, mimi nilikalili mistari ya Biblia bila hata kuzielewa. Yaani pale kwenye jumuiya walikuwa wakiwa na shida ya mstari wanakuja kwangu. Nasema Mr. Biblia wanakuja, lakini sasa hivi inabidi utoe maelezo, la sivyo itakuwa math bila formula.
Yeah.
Now umeona inavyokwenda. Leader ni kiongozi, ni yule ambaye unakwenda naye. Hapa sisi Afrika ni rahisi kusoma kwamba tuna crisis ya uongozi in Africa, kwa sababu utasoma kiongozi anajipendelea. Kama kiongozi atakaa mtaa ule, mtaa unatengenezwa, mitaro inawekwa moja kwa moja anakokwenda kiongozi. Lakini nini watu mnakokwenda ni balaa, jalala. Na hao yote kwa sababu mfumo ule sio Afrika tu, dunia kwa asilimia kubwa leadership hatujui, tuna conductorship. Unapeleka watu wanakokwenda wao na wewe unakwenda kivyako. You get that? That's what is happening.
Na hii inatokea mtu apate acceptance, kwa sababu kama unataka kuwapeleka wanapokwenda wao ili wasikwazike, wasijisikie.
Absolutely. Unawataka wao wawe kama mashabiki na utawapata kwa wingi. Masomo haya tunaofundisha Chomoza hivi, Chomoza TV, Viewers hawawezi kuja kwa kasi, kwa sababu wanaokuja wanataka kupata mwanga kabisa, ila itapata view zaidi baada ya miaka.
Baada ya kizazi kuelewa.
Baada ya kizazi kuendelea.
Kizazi kuelewa, wanaanza kuitumia kama maktaba, kama rejea pia. Lakini kwa sasa hivi watu wanaweza kakwenda haraka sehemu ya conductorship ambako wanampeleka anakotaka kwenda yeye. Nataka mume, unawekewa, unapiga goti, unaombewa wewe mwanamke upate mume. Ndugu zangu, tuwe serious. Mwanamke anayeombea apate mume ni mpumbavu nambari 1 katika wanawake wote wa uzao wa Adam na Hawa. Mwanamke yeyote yule presumably ametoka kwenye ubavu wa Adam. Manake mwanamke hawezi kuonekana pasipo na mwanaume. Tunaongelea ufunuo wa maandiko. Ukiwa mwanamke tu kuna mwanaume, tatizo hajakuona ili aseme sasa huyu ndiye mfupa kutoka katika mifupa yangu, nyama kutoka katika nyama yangu. Hajakuona bado, kipofu, bado amelala. Ili umwamshe inabidi wewe usababishe haja yake. Unavaa kama malaya, unavaa kama kahaba, unatembea na wanaume wote unaokutana nao. Sasa unatarajia mume wa kwako labda yuko pale anakuona, anatamania, lakini anasema huyu mwanamke kweli nitaenda wapi? Muda unazidi kwenda, kumbe mwanadamu maisha yako ni time. Anaweza akafa, wewe unaweza ukafa. Yani tuwe serious. Mtu anayetakiwa kuomba kwa ajili ya ndoa ni mwanaume. Ndugu zangu, kweli ni kweli, kweli ni kweli. Mwembe sio mparachichi. Ukiamua kuita mwembe mparachichi umeamua tu, lakini sio mparachichi, ni mwembe. Huyu hapa ni Jimmy. Nikimuita Sasali inabidi nigeuke haraka, kwa sababu nikimuita Sasali mara 10 namuita tu Sasali, anasema leo dokta, nadhani kuna tatizo, akili imeisha mpiga mwenyewe, yani amechanganyikiwa, something is wrong.
Haiko sawa.
Amuita Jimmy Sasali mara anamuita hivyo hivyo tu, na Sasali yuko hapo hapo. Ndugu, kweli ni kweli, unaweza uka alter the truth, unaweza ukaibadilisha kidogo, una adapt kama tunavyoona leo, lakini nature ni nature. Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke, mwembe ni mwembe, mparachichi ni mparachichi.
Chichi ni parachichi.
Wewe kama ni mwanamama mwanamke, usipoteze muda kumwomba Mungu akupe mume, alikutoa kwake. Hakuna hali mbaya kama kumwomba Mungu akupe nyumba wakati ameshakupa. Utaonekana wewe ni sarcastic, unakejeli. Ni sawa amekuwekea chakula mezani ulichokitaka, kimeletwa pale, unakidai tena kiletwe. Maanake huko mtu aina gani? Mwanamama, pata habari hiyo. Dunia hii ukiwa hauko macho utadanganywa tu, na watu wanapenda kudanganywa, ndio zana. Mwanadamu ukiwa unamwambia kweli, anaona wewe hujagonga sehemu yenyewe, kwa sababu anataka afikishwe anakotaka, anataka conductorship, sio leadership. Ndio maana hata viongozi wa Afrika wanapata pia tatizo, kwani hali hiyo tete iko zaidi Afrika. Do you know why? Kwa sababu sisi asilimia kubwa hatuna imaginative ability. Mambo tunaosema hapa, heavenly culture, kingship, leadership, crisis kubwa sana hapa katika bara letu.
Leadership.
Wenzetu kule angalau wanajitahidi kiasi. Ndio maana dini zote zinazotawala huku kwetu sio za Afrika, zimetokea kule Warabuni, zimetokea kwa Wagiriki, kwa Waisraeli, ndio zimekuja huku kwetu, kwa Warumi, Waitaliano. Na ukienda Italy wenyewe hawajazi Rome, wanaojaza Rome ni wageni wanaotoka nchi tofauti, ndio wanaojaza Vatican. Waitaliano wenyewe katili, mnajua kabisa matapeli nambari 1 dunia hii ni Waitaliano. Are you getting that? Kwa hiyo kimsingi sisi wa Afrika kwa sababu ni wahanga, vitu vya msingi hatukifundishwa, na tuliofundishwa hatukufundishwa ipasavyo. Hadi mwisho wa siku wanaume wanadhani kwamba mwanamke kumnyenyekea mwanaume ina maana mwanaume kumtawala mwanamke. Imeandikwa wapi ndugu zangu? Tuwe serious. Tuwe serious kidogo. Sasali, Jimmy, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, iliandikwa wapi mwanaume atamtawala mke wake? Mwanaume amtawale mke wake, imeandikwa wapi?
Imeandikwa mwanamke umnyenyekee mume, mwanaume umpende mke wako. Kila mmoja alipewa wajibu kulingana na madhaifu yake yalipo na uwezo wake pia. Mwanaume ana shida kupenda na ana uwezo mkubwa wa kupenda. Mwanamke ana shida ya kunyenyekea na ana uwezo mkubwa wa kunyenyekea. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni utayari kwa utumishi uliopitiliza, ni utayari wa kubeba. Upendo ni mbegu. Upendo mbegu yake ni upendo ni tunda. Thank you. Connection in. Upendo ni tunda, inaitwa tunda la Roho. Mwanaume mpende mke wako, unampelekea tunda, hawezi akala tu tunda. Tuko sambamba hapo?
Tuko sambamba.
Mwanaume mpende mke wako, mke mnyenyekee mume. Manake mwanaume anadondosha mbegu kwa mwanamke, kama tulivyozaliwa sisi pia, mchakato ni ule ule. Nani tunda linavyodondoka bado sio mbegu, mbegu iko ndani ya tunda. Tuko sambamba?
Tuko sambamba.
Manake unyenyekevu ule ndio unatunza hali ya tunda kusubiria hadi tunda lioze. Mvua inaendelea kunyesha, unyenyekevu ule ndio unawezesha mbegu kuingia sasa chini ili kuotesha tena, kuendeleza. Mwanamke kuwa mnyenyekevu ni mkao pekee, kwa sababu mwanamke ndio amevishwa umungu wa kuendeleza uumbaji.
Yes.
Are we together?
Yes.
Sisi sote tumezaliwa naye kwa sababu ni kiumbe cha ardhi mkubwa, na mwanzoni kitendo hicho kilikuwa tofauti kabla ya laana. Kabla ya laana, mwenye uwezo wa kumlisha mwingine alikuwa ni mwanamke, ndiye aliyeshikilia tunda akamlisha Adam. Lakini ikawa tofauti sasa, Adam kwa sababu wakati ule walikuwa spiritual, walikuwa wadia katika process ya kuzaa.
Yes.
Mwanamke ni emotion, ni negative, manake yeye ndiye balance ya life. Vitu vyote vinavyoendana na life zinaambatana na mwanamke. Emotional intelligence inaambatana naye. Ubongo upande wa kike ni yeye. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa spiritually ni yule ambaye anatend kwa upande huo. Ndio maana hata katika imani, katika dhehebu ukienda, wanawake ndio wengi, kwa sababu hata neno faith ni neno la kike,
Wanawake ni wengi.
Neno la kike.
neno life ni neno la kike, neno ardhi ni neno la kike. Vitu vikali vikali tu ndo sisi. Jua ni neno la kiume. Neno kama jua ni neno la kiume.
Mfalme jua.
Yani jua ni balaa, mwezi ni jike, yani nyota ni jike. Yani tuwe tuna refer kwa nature, tusipotee sana. Nadhani somo hii ni very sensitive, tusikimbie nao sana. Huyu referee anafanya manuva tu, lakini anaangalia angalia.
Tayari. Tayari.
Asante, I know.
Naangalia hapa.
Hapo leo uko sawa.
Niko vizuri hapa.
Hapo leo uko sawa.
2 minutes. Naangalia hapa leo.
Majua mawili yamekutana.
Majua mawili.
Dakika yako inaisha.
Usiseme.
Haya.
Huyu ndio amepoteza sasa dakika, huyu ndugu Sasali.
Haya, sawa.
Ngoja majua wawili sasa, na mimi nimeshika hiyo. Ndugu mtazamaji, hii timu ni nzuri, inabidi tucheke kidogo kwa sababu masomo haya ni makali, misingi mibovu tulio nayo yameshaotesha mizizi na visiki bado ni ngangali.
Yes.
Bwana tujalie. Na wewe usikosekane pia. Utasafiri. Haeleweki.
Haeleweki.
Ameleta swali hilo, imetifua kidogo, sasa utaona anatoroka tena. Heavenly culture, kingship,
Yes. Yes.
Leadership.
Leadership.
leadership. Mwanga wote inabidi ukae hapo. Na tumeshasema siri, unyenyekevu, understanding, na tutaweka vigezo vinavyomwezesha mtu awe mnyenyekevu.
Wow.
Ili aangaze vyema rangi zile zitoke.
I like it. I like it.
Kwa sababu ndugu zangu, ukizaliwa Uchagani, ukizaliwa Upareni, ukizaliwa kule nani Mbeya kwa Wanyakyusa, ukizaliwa kule Songea,
Wanyakyusa.
Iringa.
Iringa, ukizaliwa, hatutaki kutaja kote, ukizaliwa huko sijui Bukoba, utakuwa na tamaduni hiyo, hata lafuzi itakwenda.
Bukoba.
Unaongea Kiingereza lakini kama Kihaya, unaongea Kiswahili lakini kama Kihaya, kwa sababu lugha yako ile umezaliwa nayo.
Kuna tamaduni tunaokuta hapa sio mbaya, ni nzuri. Yesu Kristo alipozaliwa alikuta tamaduni tayari, lakini kila leo alisema yote ninayoyafanya sio mambo ambayo naiga hapa, ni yale ambayo nashuhudia kwa Baba alafu nafanya. Sisi sote kabla hatujapata mwili, miezi mitatu ya maandalizi ya ujauzito, kabla ya miezi mitatu tulikuwa bado peponi, tuko rohoni. Sisi sote ni nishati ya umungu, wana wa Mungu. Inasikitisha leo utakuta watu wana debate, kwa nini mseme Yesu ni mwana wa Mungu? Ni aibu. Unaona culture ya dini inavyokuangusha. We mwenyewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Mwanzo sura ya 6 hapo utasikia sema wana wa Mungu walikuwepo wakatembea na wana wa binadamu. Hatuko hapo leo ili uelewe kwamba watu wote sio watu. Binadamu wote unaokutana nao mitaani sio kwamba wamezaliwa na baba na mama, wengine wamevaa mwili tu kwa muda.
Weka, funga ukurasa.
Tunaweka nukta.
Funga ukurasa.
Asante brother. Tunasema hivi, tusisahau tulikotoka. Tumeongea rangi ile ya kwanza, hiyo culture ndo changamoto ilipo pale sana, na tabia. Tuna tabia za ukoo, tabia za ubaguzi na tabia za upendeleo, kisha tumepoteza culture. Tuwapenda daima. Bwana Mungu atujalie. Bwana, uibariki Tanzania, uibariki uongozi, ubariki uongozi wetu, dumisha amani, upendo na ushirikiano na umoja. Tuakisi kwa usawa wa tamaduni ya huko tulikotoka, tunakoelekea pia, ili tuwe na maisha yaliyothabiti na bora. Bariki East Africa, bariki Afrika, ulimwengu wote uwe chini ya baraka zako, amani idumu. Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote, tuwapenda daima. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Haya, asante. Naomba nimtoe dokta, alafu baada ya kumtoa dokta tutaweza kuzungumza hapa live na Mtume Mwamposa. Usitoke kwenye TV yako.
Ukisikia Chomoza, pata kikombe kimoja cha baraka, chai ya matumaini na vitafunwa.